السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 23. Baada ya kuzungumzia umuhimu wa stara na fadhila anayoipata yule mwenye kumstiri mwenzake hapa duniani, ni uzuri ulioje tuwe tutazungumzia kwenye halaka hii madhara yenye kumfikia yule mwenye kufuatilia aibu za wenzake na wale wenye kufurahia kuona uchafu umeenea kwa Waislamu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya wale wenye kupenda kuenea uchafu kwa waumini wana adhabu kali duniani na akhira. Allahu akbar. Bali yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha ubaya wa yule ambaye kwamba mwenye kupenda kufungua stara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umma wangu wote ni wenye kusamehewa isipokuwa wale almujahiruna. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa mujahara ni kule mja kufanya jambo usiku la makosa akapambaukiwa asubuhi, ili hali akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemstiri kwa kosa lake alilofanya usiku, yeye akawa ni mwenye kujitangaza yeye mwenyewe ya kuwa usiku nilifanya kadhaa na nikafanya kadhaa, akaifungua stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali asema Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, nilikutana na watu walikuwa hawana aibu kabisa, lakini walipoanza kufuatilia aibu za wenzao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungulia na wao aibu zao. Asema tena Al-Hasan al-Basri, na nimekutana na watu wengine walikuwa kila wanapoelekea wanazungumzwa kwa aibu zao tu, lakini walipoanza kujipamba na hili la kustiri wenzao kutokana na aibu zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazifisha zile aibu zao na hatimaye wakawa ni wenye kustirika na stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kumstiri Muislamu hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri yeye duniani na akhira.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la kustiri viumbe, hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى